Vitu za kutoa kafara twice a week. Could it be Monday and Thursday? Tukaa kuku and vitu zingine wanajua wao wenyewe.
So guys, we are waiting for Dr. Mukali and he is already here with us. And Madam Amina ameniambia nikuitie daktari na ameacha shughuli zake zingine, ameweza kufika hapa hivi, so you can talk to him.
Yes. Yes. Oh, Daktari, habari yako?
Yeah. Niko salama labda wewe.
Thank you for coming. I'm so happy to see you. About all these wrangles about my properties, I want you to take care, please, and make sure that I get all my properties back. That is why I say that to come so that you can see how you can help me out, please, Daktari, so that I can see how my son even can get those properties written on his name, so that those people don't play with my properties, his father and the stepmother. I'm so annoyed. Daktari, please, can you help me on this?
Madhe, mimi nimekuelewa na vile niliweza kukuambia mimi nitakusaidia na utaweza kupata mali yako.
Yes. Yes. Yes, I'm happy.
Hata kabla hujanielezea mambo yote, mi nimeweza kufahamu na nimeweza kujua mali yote ambayo
Yes. Yes.
wale vijana ambazo zilikuwa zimetumiwa na baba yake kijana na huyo mother, sema step mother.
Yes. Yes.
So kila kitu nimeweza kukiona.
Yes.
So nimeona magari ambazo amenunua, shamba, zile biashara ambazo ameweka.
Yes. Okay. Okay. That's good. Wow. That's a good step. I'm happy, Daktari.
So sasa hivi kama kuna hardware ambayo amefungua, kuna duka na vitu mingi hizo zote ambazo nimeweza kuona.
Okay. Okay. Wow. Wow.
Na vile nimeweza kuona mama, singeweza ni aje uweze kunielezea.
Yes.
So hizo vitu zote nimeweza kuziona na mimi nita make sure hizo vitu zimerudi kwako, na vile wewe mwenyewe unataka kijana yako alili hiyo mali yako,
Okay. Okay. Yes. Thank you so much, Daktari. Oh, thank you.
kuna uwezo ya yeye kuleta hii mali yako, na mimi nita make sure hiyo mali imerudi kwa nyinyi na imetoka kwa ile mikono ambayo iko nayo.
Thank you. Yes.
I've seen huyu mama stepmother, naona hii mali yote ambazo zilikuwa zinanunuliwa zilikuwa zinanunuliwa kwa jina lake.
Okay. Okay. It's because of this. It's because of this, Daktari. Then continue, Daktari.
Mami usijali, najua labda mimi kitu ambacho naweza kuambia, wewe unasema ni of course of this, but wewe
Yes. This is my son, Daktari. How could he do this, surely?
kuna kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi elewa na huwezi fahamu.
Hmm.
Mbona kijana yako hii pesa ilikuwa inapitia kwake, lakini mbona alikuwa anapatia nani?
Yes.
Babake na huyo stepmother.
Okay. Okay.
Kuna vitu ambazo zimejificha huko, nitakuja kukuambia, na kuna mambo ambayo nyinyi hamtajua, lakini kuna mambo mengine ango yake anajua, na mimi yuko karibu kufika hapa.
Okay. What? Are you serious? His uncle is involved in this?
Ango, yeah.
Oh my God, I can't believe this.
Kuna vitu ambazo ango mwenyewe yeye anajua, na hizi vitu mwenye ango anajua lazima afika hapa, na mimi nitafanya aweze kuongea.
Mm-hmm. Okay. All right, Doctor, thank you very much. I appreciate.
Najua mara ya kwanza tunaweza muuliza na akatae kuongea na akatae kujibu, lakini mimi naweza fanya yeye mwenyewe akaweza kuzungumza na azungumze kila kitu.
Yes. Okay. Thank you very much, Daktari. Let's wait for his uncle.
Na already ango ndio amefika.
Daktari, thank you, thank you. Yeah, thank you very much. I appreciate.
Ango already.
Thank you for the good job, Daktari. Yeah, I trust you, Daktari.
Ango already ndio amefika. So kila kitu itakuwa sawa.
Okay, thank you very much.
Ango, sasa
We, niliwaambia msiniitage huku. Si I'd left you here mfanye shughuli zenu za familia.
ni sawa, sio wao wamekuita.
Why do you keep calling? Mbona mnaniita huku kila time?
You are part of this family, so you have to be here because we are having a problem and it involves you also.
So, and it's not part of this family.
Don't say we don't call you. You have a right to call you.
So why did you call me? Mbona umeniita huku?
Okay, tumekuita kwa mambo mawili ama matatu tunataka kufahamu kutoka kwako.
Nini gani hizo?
Na vile wewe mwenyewe unafahamu hii familia.
Na wewe kuna mambo ambao wewe mwenyewe ulikuwa unajua vile yalikuwa yanaenda. So tunataka tuambie ukweli vile ilikuwa, na kutokana na huyu mama aende ng'ambo, kuna vitu ambazo zimekuwa zikifanyikana ama wakifanya baba tuseme Omondi pamoja na yule mke ambaye aliweza kuchukua ama kuoa.
Nishawaambia si mliko huku jana. Si nini hamjasikia? I told you guys everything. And some.
Talk everything. You did not talk everything. Talk today now. I want to hear. You did not tell us about the properties because you know something.
So what exactly do you want to know?
You know something about my properties?
You sent me some money?
What else do I want? It's my properties.
Did you send me some money?
That's why I...
Ask your boyfriend or son, whoever you sent. That's not my business.
Just shut up.
Oh yeah, I'll shut up.
Shut up. Don't talk like that. He's my son. Have respect.
I'll shut up.
As long as he's on the wrong, he's my son. Okay? Talk, uncle. You know something.
Should I talk or shut up?
Something you are hiding.
I don't know anything beyond what I had already told. Niliwaambia. What else do you want to know? Anything I didn't say was said anyways. So I was here, we had a chat, we spoke, and everything was out in there. What else do you want to know?
We want clarifications for my properties.
On what?
My houses, my cars, my plots.
How exactly am I supposed to know that?
Clarify for us.
How exactly?
I'm Daktari here. Tell us the truth.
Can't Daktari tell you the truth?
Daktari is not part of family. You are the part of family.
So what truth do you want to know?
You are the brother to Omondi.
So,
So you know what is going on. Stop fooling us. What's wrong with you?
what exactly do you want to know?
Just tell us everything you know.
I already did.
No, it's not enough.
Well, Daktari, I'm tired of this.
Yeah, mimi kitu ambacho mimi naweza kuambia, najua mimi nashangaa wewe mwenyewe ukifika hapa, huo ni bibi wa brother yako.
Former.
So mi kuna kitu ambayo inanipiga soki na mimi na wewe.
Doesn't matter.
So ukifika hapa, mbona unaweza kuwakelekeza, yani unawaambia mambo ambayo wewe mwenyewe unaona kama hawa sio watu wa familia moja.
Mambo kama gani?
Sasa unasikia hiyo story ambayo ulikuwa unaelezea. Mimi kila kitu nimewaelezea. Sawa, umewaelezea kila kitu, lakini kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunataka kufahamu na tunataka kujua kupitia.
Then be specific. I don't want to be here. I don't have a lot of time.
You have to be here. You like it or not, you have to be here. Don't, uncle.
Tulia tu mimi.
Don't say you don't want to be here.
Atasema.
Yes. Talk.
As I was saying, I don't want to be here.
Yeah.
I've had enough in one lifetime. This family, I think I just want to go and be alone somewhere and think it all over. I have my own life to live. I have my own family to put in order. And now, why are you even calling me here? What do you want to? Si umesema amekuambia kila kitu?
Hapana. You have to tell us everything you know.
Ango.
Stop fooling us.
I'm not saying anything beyond what I'd said.
So, hakuna kweli ambao wewe mwenyewe unataka kusema.
Ukweli nilishasema.
Hutaki kusema kabisa.
Ni nini hiyo unasema na si ukweli nilisha I'm not saying anything.
Open up your heart once and for all.
To who? To who?
Tell me about all my properties because I'm sure your brother has told you this is my wife, for my wife, from my wife, this is from my wife, this is from my...
So what your son told you is not enough.
Tell us.
What your
Uncle, siongee tumalize tu story.
No, I want you to clarify for me.
Wewe ulimwambia nini? Ukipewa pesa ulikuwa unanipatia?
Hapana,
Clarify everything for me.
Just waambie tu tumalize story, uncle.
Ngo. So hutaki kuongea kabisa, si ndio?
Nishaongea ilisha.
Ushaongea na umeshaongea kila kitu, umeshasema kimeisha kabisa.
Imeisha, imeisha, imeisha. You have not talked.
Juu ango wewe mwenyewe unajifanya ni kiburi sana.
You have just started.
Wacha tutakufanya uongee.
Wewe fanya vile ufanya ukijam. Hai.
Ngo. So hivyo ndio niambia ni kijambo. Unataka uone ni kijambo utafanya nini?
Keep your hands off.
Unataka ukiona ni kijambo utafanya nini? Eh? Eh?
So this is what you want me to do ndio museme ukweli?
Talk. Tell the truth.
Mimi nikijambo naweza fanya kitu mbaya. Sawa?
Tell the truth, and the truth will set you free.
Tulia. Unaweza zungumza na ngoo yako kwa dakika 2.
Umwambie aongee ukweli wote ambayo yeye mwenyewe anajua. Kama hataweza kuongeza sasa hivi, mimi niko na uwezo wa kumfanya yeye aongee.
Uncle ba.
Talk to your uncle here.
Ako na uwezo wa kufanya niongee, si afanye.
Look at him.
Uncle, tunataka kumalizana na hizi vitu mapema ndo tuende. Ni nini shida? Uncle, ongea tu tumalize hii mambo bana, isifike mahali inataka kufika.
He knows everything. That is why he doesn't want to talk. He knows everything.
Wanasema unajua kuna kitu unaficha, si useme tu uncle.
Stop fooling us here.
Wanasema ni nani na nani?
Si useme tu kitu wanataka kusikia.
Who is fooling who? You cannot fool me.
Uncle, surely.
You're fooling yourself.
Uncle, sitaki.
Wewe hujaambia mama yako vitu ulitumia na producer
Mimi
Ashara
zako.
nishasema kila kitu, lakini
and talk.
So ni wewe akuamini ama huyu mtu wenu huyo.
wanasema kuna kitu unajua. Sio mimi wanasema kuna kitu unajua kwa sababu
Najua you were sleeping with your mother and is here. Najua whatever was said as at the last meeting
there's other things that you
Those are
you were having.
know.
past.
So what exactly?
Talk about my properties.
Uncle, kuna vitu zingine unajua.
I've forgiven my son, he has forgiven me.
Then
Stop putting back
Wanataka tu useme
go to her
those things.
vitu hujasema daddy, uncle.
together.
Stop putting back those things that are past.
Kuna vitu ushasema already, lakini kuna vitu zingine hujasema.
So this is the guy you've paid to harass me to say things I don't know, right?
Si useme akuharass, si useme tu.
You talk. Nobody's harassing you. You have to talk and tell us the truth. I just want to know the truth about my properties. Nothing else I need from you.
Uliambia 2 minutes.
Uncle, surely. Just talk, tumalize na hii mambo.
You used to call your uncle, uncle, uncle.
No one wants to be here.
You should tell us, you know.
We finish here and we go.
Okay. You, and you are very unwelcome visitor.
You and your brother, you're like this, the same blood.
Says a woman who ran away from the family and then slept with the son. Are you any saint anyway?
Just shut up your mouth.
Are you
Okay.
I'm done.
any better?
Things we have
Unajua?
I'm done.
finished
Unaona
Are you any better?
everything.
mama, nyamaza kidogo. Unajua mahali tumefika sasa, kama ni kama mtaamuka hapa juu mwanze kupigana mangumi. Na hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe sitaruhusu.
Si tu utoke uache mambo ya familia.
Ngoja nikwambie kitu moja unafaa kujua. Hapa mahali umefika, sio kuja wewe kutekeleza watu ama kuambia, unafaa kutoka mahali hapa. So tumekuja kwa nyumba yako ambao wewe mwenyewe unatufukuza.
Look at him. Don't understand what kind of uncle you have, John.
Anyway, hapa ni kwa ofisi ya wenyewe. I think we deserve to respect these
What kind of uncle is this?
Okay, I mean, juu yeye mwenyewe amekataa kuongea, ngoja nimfanye yeye mwenyewe akaweze kuongea.
places.
Ngo.
Wonders. Wonders shall never end.
Mimi nitafuta.
Look at him.
Unajua when niliwaambia venye nilimuona mama ya huyu ama sijui niko the other Christine, right?
Unachemuka.
Nilimuona akienda huko hizo mausiku usiku, so ile kumfuata alikuwa amevaa hizo vitu za red, naweza ziita manguo, naweza ziita si nguo, but kwa belt alikuwa na kitu ya black, kitu kaa kimshipi but ni ya black. So alikuwa, nikamfuata akaingia kwa hiyo kichochoro. I don't know what happened, but nilimpata nyuma yangu, nilimsikia nyuma yangu, akanishika very tight. Sijaimwona, sijaiamini anaweza kuwa na hiyo strength. Akanishika very tight and she whispered some words. So mi nikajipata naenda naye mali anaenda, kulikuwa na somebody, mganga or something of that nature.
I see those charms.
And I was there unwillingly, but I was there, akili tu ilikuwa inoperate normally, so ningesikia vitu wanasema, part of which I think anapea, I heard wakisema anapeanaga vitu za kutoa kafara twice a week. Could it be Monday and Thursday? Tukaa kuku and vitu zingine wanajua wao wenyewe. Alafu pia
I said that woman is uses charms.
I told you, my son, you see, the truth is coming out.
When it comes to issues with men, there is an agreement between her and the other realm, the other world, ati kila mtu na siku yake.
Kila mtu ana siku yake kivipi sasa?
So akona a string of men that wana sort hiyo maneno yake hiyo, and
Including yourself. Yes.
hao watu wote, even the husband sometimes hajuagi hizi vitu zinaendelea because it's not, sio mambo ya kawaida. Hata ukijua sio ile kitu unaweza pigana na nguvu yako ya the physical strength. I think it's something spiritual, so you just find yourself, I'm sure even huyu venye hizo chat zilitokea, I'm not so sure kama aliona, alikuwa anajua ama kaa alijua ana nguvu ya kujidefend. And yeah, that happened. Kulikuwa na Wamande, I think the husband ya Wamande or something. Kuna Tuesday, Wednesday, so of course I know this one and four other men au mi siwajui, but I know they are there because nilisikia hiyo conversation. Alafu pia kuna saa ingine inafika na unaona it's like wanamchukua in the spirit, juu unaona mwili iko hapo na sio yake na ni kaa ni yake, vitu kama hizo. Whatever happens out there ni ngumu kujua, but najua there is something going on. So
Eh? Hey.
kuna a lot of things inaendelea. Mi siwezi sitaki kuiongea juu sasa mimi
So that woman is in short, she's a witch. Those are witches that do those things. He used charms even on my son.
So many past.
That is why my son used to take all the money to his father so that she can enjoy my money.
sijui sikutaka kuongea kwa sababu nao pia huwezi taka kupigana vita hujui adui anakaaje ama mtu unapigana naye anakaaje.
Yeah, I knew.
Juu kama ni wewe tunapigana, we ni binadamu, mimi ni binadamu, si tupigane. Ukinishinda nasema leo umenishinda, nitaenda, unaelewa. Lakini sasa kupigana na mtu na haujui anatumia nguvu gani, ndio maana sitaki kufunga. Juu nikiwa hapo nilisikia wakisema mtu yoyote asijue hiyo. So ye huenda anapeana hizo makafara.
You see?
Kuna 7 men, 3, 4, sijui ni akina nane, but all of them happens under her. That's their plan na mtu wake huyo.
So that woman is using charms, witches, to witch my son, to witch the husband, to witch you, to witch everyone in the family.
And
She wants to finish all of us, including myself in America, so that I don't go back to America. So that is what she does.
according to what I know, I was expected to keep quiet when nimewaambia, but because I had seen and I was akili tu ilikuwa active, so obviously I could remember everything.
Yes, she bewitched you.
Alinipatia shamba. She bought a farm, I don't know, imeandikwa jina yangu na nikaambiwa that is part of the deal to keep quiet.
From where? For who? Who gave you?
Where the money came from, mi sijui.
Oh, just repeat that statement again. Who gave you?
And
Who gave you what?
if you'd not been talking, you'd have listened.
No, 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 no. Just repeat. Just repeat that statement again. Go back. Who gave you what?
Nyamaza kwanza.
Property?
Acha kwanza amalizie kueleza, atarudia aseme umeanza
So mi hata mkiniweka gun to the head.
Daktari, please don't blame me. I'm having so bitterness in me.
Najua mama.
These people have been using my money.
I know.
All of them.
So wewe nyamaza, kila kitu itakuwa sawa. Vile nimekuahidi, mali yako yote utafanya nini?
Okay, Daktari. Thank you. Thank you very much, Daktari. Thank you.
So mi ukiniuliza anything about the properties za hawa, other than ile kitu iko around here, najuaga kuna biashara fulani pale, kuna nyumba pale and everything. Which mi hata siwezi jua kama ni hiyo pesa yake ama si yake. Najua tu hiyo shamba moja nilipewa, na hiyo hata sitapeana anyway because
It has been written your name kwa title deed.
Yeah, na hiyo sitapeana because sasa mimi acha tu nijiconsole na hiyo as a payment for what. Do you think everything that's been happening is my favor?
Payment for what?
Is it?
Why were you involving yourself with that woman? Payment for what?
So your son involved himself with that woman willingly, right?
Why were you not involved with her, even you, yourself? Shame on you.
Okay.
So if you could understand that your son was not involved with that, and even with yourself willingly, you don't want to understand that anyone.
I cannot understand you, nonsense. I cannot understand nonsense, uncle. I'm sorry.
Okay.
Yes.
So ango, mimi kuna maswali ambayo nataka nikuulize kuhusiana na huu kweli ambao umesema ama na kuhusiana na hii story ambayo wewe mwenyewe umeweza kutupa.
Okay.
Umesema kuna wakati ambapo ulikuwa unamfuatilia. Kwa hiyo harakati ambazo ulikuwa unamfuatilia, kuna siku ambayo umemwona yuko mbele, kufika kwa kona fulani ukapata amekupotelea. So wewe kwenda kumtafuta ndio ukasikia mtu mwenye anakunyonga kutoka nyuma.
Na nguvu ingine extraordinary.
So wakati ulipata anakunyonga, ndipo akakwambia utulie vile umetulia hivi ama nikuue. So mliandamana na yeye mpaka mahali ambapo mlienda kupata kikao ambacho sio kikao cha kawaida.
Yeah. Na sasa hiyo unaenda naye ni kama unajua ile akili nakwambia usiende, lakini unajipata tu unaenda. Unaenda utaki but unaenda tu.
Yes, because of those medicines she was using.
So yeah.
Witches. Witch.
So mimi nataka kujua kwa hii kikao ambacho alikuwa ameenda na kwa hii kikao wewe mwenyewe alikuwa amekupeleka, ni sababu ipi ambayo ilifanya wewe mwenyewe akupeleke kwa hiyo kikao?
Sijui, but naweza fikiria labda nilikuwa nafikiria hanioni, kumbe aliniona akaipangia. So akasema, akafikiria labda ni mimi ndio nitaharibu mipango yao, so ilikuwa kaa kunieka ku size me down. Ni kitu tu nafikiria, sijui kama ndio ukweli ama si ukweli.
So wakati ambapo mliweza kufika kwa ile kikao, wewe mwenyewe uliweza kuhudhuria kikao ama wewe mwenyewe waliweza kukuweka kando?
Nilikuwa na hapo kando, but kabla nikae hapo kulikuwa na some enchantments walifanya fanya hapo kando, so I don't know.
Kando.
Unakaa hapo unazungukwa zungukwa hivi, alafu unatulia tu, wao wanaendelea na shughuli zao hapo.
Okay, so kwa hii kikao umesema kuna mambo ambayo uliweza kuyasikia na vile walikuwa nasema. So ni mambo yapi hayo ambao wewe mwenyewe uliweza kuyasikia katika masikio yako mawili?
Kama naweza juu walikuwa wengi na kila mtu alikuwa anapewa anajiongea. So kwa huyu mmoja mimi nilisikia akisema kuna mtu amepata na kuna vile anajua anaweza taka hiyo pesa ile iko. Akaelezea kuhusu huyu mzee na akaelezea kuhusu huyu mama. So akawa naambiwa ataenda kule, lakini nia sio mapenzi ama ndoa, nia ilikuwa ni kutafutiwa pesa. So mi venye
You was just talking nothing. You are talking nothing, uncle. Just tell me all about my properties. Leave about that woman who is witching you.
Mama.
Is witching your head. Even
Mom, just wait.
Mimi najua mama kuna bei ambayo wewe mwenyewe unapitia.
I'm so bitter. I'm so bitter. Daktari, I sweat a lot in America to get those dollars. And then they come here and enjoy those dollars.
Najua mama. Okay, so
before tuendelee, let's make one thing clear. I don't enjoy your dollars.
And that property came from where?
Like I said, sijui kaa ilikuwa, I don't know.
From heaven and fall down?
Could have been. So venye nimekuambia Choya Ropoko, mi nilipewa shamba iko na jina yangu ndio, lakini mali pesa ilitokea, labda ni yao, labda si yao, mi sijui.
You don't care. How could you care?
na nikuulize, kuna jambo ambalo wewe mwenyewe umeweza kulizungumzia hapa na wewe mwenyewe ukaweza kusema huyu mwanamke ambaye ameoleka katika kwa familia yenu ameruhusiwa kulala na mwanamume yoyote. So leo kama amelala na huyu, kesho ni mwingine.
Sio yoyote. Kuna things at stake. So goal ni unataka daktari.
So someone around daktari, hiyo ni kama string ya kufika huko, either daktari ama mtu around, unaona? So lazima ikuwe ni mtu ako around you mahali sasa kutakuwa na ties. Unajua, I tend to think ni ya kucause chaos, so that in the middle of chaos whatever they want inaendelea. So there are seven, one way or the other, I suspect they are all related to what's going on now.
Na nikikuuliza, nimesikia ukisema ilikuwa nafuata kwa kila siku. Na siku ya Monday alikuwa ni mzee wake ambaye alikuwa ameamua katika kwa ndoa. Tukifuata siku ya pili nani alikuwa anafuata? So siku ya pili alikuwa anafuata wiki gani?
John?
Haya, siku ya tatu nani alikuwa anafuata?
Hao wengine wanne walikuwa wanafuatana hivyo.
Na siku ya tatu?
Hao wengine wanne kutoka Tuesday, kuna Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Au mi siwajui. Mi it was only on a Sunday.
So wewe mwenyewe alikuwa amekuchoose Sunday.
Yeye na watu wake, yeah.
Na mbona na wewe akuweke Sunday?
I wish I had those answers. Sijui. Sasa si wewe ndo daktari, unaweza ingia huko ujue venye kunaenda. Mi nitajuaje?
Najua wewe wakati ambapo uliweza kupeleka huko, kuna mambo ambayo wewe mwenyewe uliweza kuyasikia na ukasikia vile wanazungumza, na kuna sababu ambazo zilikuwa zinafanya wao wenyewe waseme leo Monday tutaenda na mzee, siku ya pili ya hii inafuata ni kijana wa mzee, siku ya tatu kuna hawa watu ambao ni wanne walikuwa wanafuatana, ya nne ni huyu mwingine, ya tano, ya sita. So wewe ulikuwa unafikiwa siku ya saba, na mbona wewe ni kati familia ya yule mzee, mbona hakukuweka ukuwe namba 3?
Because she had used witch on all this family. Look at them, even this one, this one.
Na mimi nikisema wewe mwenyewe ulikuwa unajua vile wao wenyewe walikuwa wanafanya haya mambo, na wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanafanya, ulikuwa kwa hiyo group, mimi nitakuwa nimedanganya
Group gani?
It's true.
kwa huyu Peter ambaye alikuwa anaenda kwa mahali alikupeleka kwa waanga hao.
Unajua kitu ya kwanza mahali mi na wewe nimekuelezea, nilimfuata nikishuku, nikiangalia nini anaenda kufanya. Kutoka hapo akakuja akanishika kwa nguvu, nikawekwa pale, wakafanya walioyafanya. So as much as mi nilikuwa ninaona, it wasn't my will, haikuwa my will. So yes, mi hatu naweza nipata hapo, but these are things wakiamua kukuita from wherever, wewe si unakuwa na kioo yako pale,
Those are charms. She used charms. How could you see?
Okay.
unaona vile vitu vinafanyika. Mi sina nguvu kama hizo.
Kuna mama umeitajia na mimi nataka kuyafahamu ama kuyajua. Hata hawa kijana mama na wengine ambao tuko nao hapa uweze kujua ndani zaidi ya haya mambo. So
Bottom line, you want to know everything.
nimesikia ukisema kwa wiki walikuwa wanatoa kafara ni mara tatu. So hii mara tatu kafara ipi ambazo walikuwa wanatoa? So ni kafara ya kusema leo tunachinja mtu, leo tunaenda tunachinja mbuzi, leo ni kondoo, leo ni kuku.
Sana sana nilisikia kuku, na nishaimwona akipeleka. Ya pili najua kuna kondoo inafanyika mahali. The third one ambayo walikuwa nasema is the big one, hiyo nayo bado sijui vile. But the first two najua, I suspect the third one is either ni mtu ama something that mtu ana interact nao kila siku.
So tuseme hii that one ilikuwa mtu. So na ulisikia wakisema mtu wamtoa kwa hii familia ya ndugu yako, ama ni mtu ambao wao wenyewe walikuwa wanataka kwenda kumtoa kutoka nje
Just within.
within family?
Yeah.
Okay.
Kujua ndo sijui ni nani, but it's just within the family.
So wewe wakati ambapo ulikuwa umeingia kwa hii kikao,
Nimeingizwa.
Umeingizwa kwa hii kikao.
You have to come. Either you ingizwa or ingizwa, you have to come and talk.
So wewe wakati ambapo ulijua huu ni mke wa brother yangu, mbona wewe mwenyewe ulikuwa unaruhusu mnaenda na yeye mnalala na yeye?
First thing nimekuambia kuna a spell that was cast. Second thing nimekuambia before I even sat there, kuna vitu zilifanywa. And I'm sure wewe na uwezo wako wote you can see and confirm that. So as much as you could have blamed me for anything, doing this and that and the other, you can confirm I was under spell.